Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unauona hapa, huu ni mti unaitwa Sulula. Kwa watu wa Tanga wanaoita mguruka. Je, nini kazi ya msulula na mguruka? Huu ni mti wenye miujiza mingi sana na wenye maajabu mengi sana. Pia ni mti wenye kutibu tatizo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Cha kwanza, naomba subscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Umti bwana unatibu mgongo kwa mwanaume, mgongo wa nyuma. Yaani yule mwanaume anayesumbuliwa na matatizo ya mgongo wa nyuma, namaanisha kwenye makalio yake anakuwa ametoka kitu kama utumbo, akiwa anajisaidia kama ni utumbo wa tumboni umetoka. Basi ukitumia dawa hii inarudisha ule utumbo. Na kwa mwanamke pia ni hivyo hivyo. Kama ataumwa utumbo, atatokwa na atasumbuliwa na matatizo ya mgongo wa mbele au mgongo wa nyuma, na yeye unakuwa kama ni utumbo unatoka mbele kule au nyuma katika sehemu zake zile za Dar es Salaam zile, basi dawa hii inatibu. Ni kitu gani mtu afanye ili aweze kujitibu? Cha kwanza anachotakiwa kukifanya ni kwenda kutafuta mbegu za mmung'unya. Akishakuwa na mbegu za mamung'unya, anachukua majani ya mti huu kwa manuizo maalum ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Anachukua na mzizi wa mti huu. Baada ya hapo unamwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, nichukue mti huu ukaondoshe maradhi haya yanayotesa mwili wangu. Kama wewe ni mganga unahitaji kumtibu mgonjwa, basi dawa ni hii hapa. Kama wewe ni mgonjwa unaumwa, basi unaweza kujitibu kupitia dawa hii hapa. Baada ya hapo ukisharudi nyumbani sasa, umeshaikatakata ile mizizi yako vizuri na haya majani, kwanza tuanga zile mbegu za mamung'unya. Ukishatuanga, samahani, zile mbegu za mamung'unya zikaange. Ukishamaliza kuzikaanga zitwange. Ukishamaliza kuzitwanga, basi changanya zile mbegu za mamung'unya vile vile uchanganye na ile mizizi na haya majani, uchemshe. Utakunywa kutwa mara tatu. Ukishamaliza kuchemsha sasa, baada ya hapo yale majani yatoe, mizizi iache. Utakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7. Kwa idhini ya Allah utapona na ule utumbo utarudi wenyewe, na matatizo ya mgongo wa mbele au mgongo wa nyuma basi utatoweka kwa idhini ya Allah. Baada ya hapo yale majani ukishayatoa yakaushe. Yakishakauka basi unachotakiwa kukifanya sasa, yale majani yake yale unayatwanga, yanakuwa unga, pia unachanganya kwenye uji unakunywa. Huo ugonjwa hautokuja kukutoka tena mpaka unaingia kaburini, unarudisha namba kwa Mwenyezi Mungu. Pia haya majani na mizizi yake pia ni dawa ya mvuto kwa yule ambaye hana mvuto, pale anakokuwa anapita anachukiwa na watu, au anahitaji kuwa na mvuto kwenye biashara yake. Akichukua majani haya na mzizi huu akachanganya kwa pamoja, akatuanga kawa unga, basi akikoga ni anakuwa na mvuto wa ajabu. Unamrudishia nyota yake ya mafanikio, kama ilikuwa imechezewa na washirikina, kama ilikuwa nyota yake haifanyi kazi, basi itafanya kazi kwa mvuto wa ajabu. Dawa hii ukienda kuichoma kwenye biashara yako, basi ukanuia kile unachokihitaji, biashara yako itakuwa ina wateja wengi sana. Ukihitaji dawa hii kwa Dr. Mussa ipo kwa tiba na dua, wasiliana na mimi Dr. Mussa kupitia alama ya jumlisha 255784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 9352. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.